Kijito, jito cha utakaso, ni kuoshwa humo na msifu Bwana kwa hivyo Mtakatifu Bwana mwenye nguvu na uweza, libarikiwe jina lako Bwana kwa uaminifu wako mwingi ambao umekuwa nao katika maisha yetu. Roho Mtakatifu, kwa uaminifu wa Baba, karibu sai katika jina la Yesu. Sema nasi, sema nami Bwana, kitoshelevu kabisa. Tuko chini yako Mungu kukusikia. Tembee mahali hapa kwa nguvu zako Yesu. Tembea pande zote nne za chumba hiki. Usiache hata mtu mmoja Bwana katoka kama jinsi alivyoingia. Wenye kuponywa wakaponywe, wanaohitaji uzima wa kiroho na kimwili wakapokee, wanaohitaji wenye kiu na shauku ya neno lako kawajaze Bwana na kawahudumie katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na nguvu za ibilisi hazina nafasi kwetu, bali uwepo wako Mungu kasimame katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Andika kichwa cha somo kinachosema kujua na kuyatenda mapenzi ya Mungu. Kujua na kutenda mapenzi ya Mungu. Amen. Mungu anatazama kwa jicho la kupitisha mapenzi yake. Hakuna kitu chenye nguvu kama mapenzi ya Mungu duniani. Unajua kuna mapenzi ya mwanadamu, mapenzi ya shetani, alafu kuna mapenzi ya nani? Ya Mungu. Shetani kinachomsukuma ni kutaka kile alichokikusudia kifanyike. Amen. Listen, mwana wa Mungu, dunia ina namna yake ya kuenenda. Dunia ina namna yake ya kusema, dunia ina namna yake ya mavazi, dunia ina namna, kila jambo dunia ina namna yake. Alafu nasema kama umeamua kwenda katika njia ya Kristo Yesu, jambo la kwanza akutenge na dunia, alafu akuunganishe, ugeuzwe nia yako. Nia ni kitu kimoja ambacho kiko ndani ya nafsi ya mtu. Makusudi ya Mungu ndani ya mtu si jambo jepesi. Na wakati mwingine unaweza ukaona unaishi mapenzi ya Mungu, kumbe uko nje kabisa na mambo ya mtu aliye katika dhambi nyingi na katika maovu mengi ambayo wakati mwingine hata ni ngumu kuyasema kwa watu, kwa sababu vimetembea vinazidi kutafuna vitu fulani, na kwa sababu kinywa chao kimenyamaza kimya, mambo haya yanazidi kudumu kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, kwa sababu hajatokea mwanadamu wa kusema geuka, shetani ondoka. Kwa hiyo nikwambie mambo magumu ambayo yamkini hujayasikia mahali. Mungu pasipo mwanadamu afanyi jambo duniani, na mwanadamu pasipo Mungu kufanya kitu duniani ni ngumu. Wakati Mungu anamuumba Adamu na Hawa akasema let them have dominion, waache wao wakatawale dunia. Unaelewa kwamba waache wao wakatawale? Unanielewa nachokisema? Yeye alijiweka pembeni, alafu akawapa authority Adam na Hawa watawale dunia. Mungu anapokutazama kijana, anapokutazama mtu, anapokutazama binti, mama na baba, anapokutazama kwenye ulimwengu, picha yake ya kwanza anasema huyu ni mtawala wa vitu vinavyotembea na visivyotembea, vinavyoonekana na visivyoonekana, vilivyopo juu na vilivyopo chini. Yule ndio nimempa hiyo authority na mandate ya kuvitawala vyote. Ili Mungu aweze kuinterfere vitu vya chini, aweze kufanya mambo fulani duniani, lazima aende kwa mtawala ambaye ni wewe. Mpe Yesu makofi. Usipomwelewa Mungu kwenye viwango hivyo, kwa kila jambo ambalo Mungu analiachilia kwako. Tumshukuru Mungu kwa sababu anatubania baadhi. Katibu, Hatuingizi kwenye majaribu fulani kwa sababu yamkini watu wangepotea sana.